Mwana has_billion, natambua wewe ni miongoni mwa wafuatiliaji wa stories zinazoendelea kwenye mitandao ya kijamii. Leo stori kubwa ambayo nimeipokea ni stori kutoka kwa Anjella mwenyewe ambaye ametangaza rasmi kujiondoa KONDEGANG na amefuta kila kitu cha KONDEGANG. Lakini moja ya vitu ambavyo unahitajika kuvifahamu ni hivi ambavyo navisogeza kwa ajili yako. Naomba tuungane pamoja. Mwana has_billion Anjella amefanikiwa kuandika ujumbe maalum ambao unatupa majibu kamili ya kwamba sio tena moja ya memba wa KONDEGANG. Kwa wale ambao ni wafuatiliaji wazuri wa mitandao ya kijamii, nadhani mtakuwa mlipata nafasi ya kuweza kufuatilia yale ambayo alikuwa anaendelea kwa upande wa Anjella, na hata kupitia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa kijamii ile ya Instagram, Anjella alikuwa ameandika bio yake inayomtambulisha kama msanii wa KONDEGANG. Sasa hivi bio imebadilika. Anjella amebadilisha kila kitu. Na kwa wale ambao ni watumiaji wazuri wa mitandao ya kijamii pia najua mtakuwa mmepata nafasi ya kuweza kujionea yale ambayo yanaendelea. Anjella ameweza kuweka bio yake isomeke kama ifuatavyo: hashtag jina la Anjella TZ, then musician and band. Halafu akaweka pia mawasiliano kwa wale ambao wanahitaji kuwasiliana naye, ambapo ameandika bookings at Anjella_TZ. Lakini pia unaweza kubook kupitia akaunti yake ya email ambayo anatumia jina la booksangela@gmail.com. So hiyo ndo bio mpya ya Anjella kwa sasa, ameondoa ile signed under KONDEGANG. Lakini pia ameweza kuondoa management ambayo alikuwa anaitumia mwanzoni. Sasa hivi amebaki na email yake pekee ambayo unaweza kuitumia wewe kwa ajili ya kufanya mawasiliano pamoja na yeye, ambayo ni email ya bookangela@gmail.com. Jina limebaki kama lilivyo, Anjella ya Anjella_TZ, na chini pia natumia jina la Anjella_TZ. Lakini pia nimejaribu kuangalia labda kama ame unfollow baadhi ya watu ama kuna watu ambao wame unfollow pia. Kwa upande wa KONDEGANG naona crew nzima KONDEGANG bado ipo. Nimelitafuta jina la Konde Boy ambaye ni Harmonize, nikaliona bado lipo. Nikaitafuta pia jina la manager wa Harmonize Jembe ni Jembe, naliona bado lipo. Nimepata pia time ya kuweza kusoma majina ambayo yako hapa. Moja ya majina ambayo nimeyaona ni jina la DJ7 ambaye ni DJ official wa Harmonize, naye pia yupo. Nimesearch jina pia la Ibra, nadhani tunamfahamu Ibra, moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri kutokea pia KONDEGANG, na ikiwa ni timu ya mtu mbili, yeye pia akiwa ni miongoni mwa watu ambao wapo kwenye hiyo timu, basi naye pia Ibra naona yupo. Kwa hiyo timu nzima ya KONDEGANG bado ni sehemu ya maisha ya Anjella na hakuna wa kuyaondoa hayo maisha yao. So hivyo ndivyo ambavyo mambo yapo. Mimi kazi yangu ni kuendelea kukusogeza karibia na update zote ambazo nakuwa nimezipokea, na hizi zikiwa ni sehemu chache ya update zile ambazo zimenifikia, nami pia nimelazimika kuzisogeza kwa ajili yako. Una lipi la kuzungumza mwana has_billion baada ya taarifa hii ya Anjella kujiondoa KONDEGANG kusambaa mitandaoni? Niambie kwa njia ya comment.
Unaambiwa ishi vizuri na watu, Mungu yuko mbali.
Kabisa.
Sema Sofa ameshika nini? Mbona anashika sana mfuko?
Mwenzangu.
Ya hapo inaonekana kama umeletewa nani? Hii umeletewa na mtu, hii umeletewa haki ya Mungu.
Yaani mimi chakula cha 19,000 ni sijui 20,000 nishindwe.
Yaani swala yaani mimi nakujua wewe.
Huyu mimi mwanangu yaani mwanangu sana, sijui nikwambie nini.
Mshikaji kabisa.
Yaani katika watu wa mjini nikisema wamepiga push, huyu ndo mmoja wapo.
Au ndo hata ile ya followers 300 ilikuwa ni kweli Sofa?
Masuala ya followers wewe na alafu huyu muongo, alafu wewe.
Ah, usikatae, ongea. Muongo nini? Oya, mtoto nimemposti video moja. Ameamka asubuhi, haki ya Mungu, followers 11,000.
Akaenda.
Uongo.
Wewe unamsikia?
Sema ana nyota kali. Yaani huyu mtoto yani uhalisia.
Wale watu wenye nyota zao.
Yaani huyu alikuwa hayupo mitandaoni kitambo hicho. Unanielewa? Watu wengi walikuwa wamfahamu kwa sababu alikuwa haipo mitandaoni. Sasa sisi ndio making wa hizi ma mitandao. Nikamwambia mdogo wangu, wewe appearance yako tu. Kaa hapa. Nikamwambia wewe unaenda. Amesikia nimemposti video hii.
Moja.
Pia huyu anazi
Alikuwa kama anamnyoa mtu. Kesho yake video nani nini kama vile Zuchu katambulishwa mwanangu, kama 11 followers yake ya Mungu nyota.
Tika Zuchu katambulisha.
wewe ngoja nikwambie.
Hiyo 11,000 imekaje Sophie?
Hebu ngoja kwanza.
Ngoja. Haya wewe followers wako walikujaje?
Wewe hebu kata kata.
Hakuna cha kukata hapa.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Kwanza Cutting, mbona Sophie huu maarufu umekuwa ni mkubwa sana? Ana kitu gani cha tofauti na wengine?
Muulize kwanza, mimi ndo nimempeleka mjini mtoto. Wewe nimempeleka mjini.
Ameanza. Ndio maana mimi sitaki kuja hapa.
Mimi nimempeleka mjini, sikia nikwambie, huyu mtoto amekuja hapa ana followers 300.
300 300.
300
Sophie tuambie ukweli.
Wewe
sema kiukweli mtoto nyota yake kali na nilimpeleka kwa mganga wangu.
Sophie tuambie.
Wewe ndio mlichonitia hapa kaka.
Hebu achana nayo mambo.
Masuala ya mganga saizi.
Basi nimeenda kutania bwana.
Huyu ana kuna vitu vyake. Labda yeye ndo ananiroga, niwe nakuja hapa kama toi lake. Ila mimi kusema masuala ya mganga hapana.
Hujawahi kwenda kabisa.
Siwezi, no.
Ungemnasa Konde akaonekana kwenye, ukaonekana kwenye video eti angemnasa kweli kama endi huko?
Ngoja afu acheni hizo mambo.
Hamna bwana.
Kumnasa ni mimi si video za uchawi unakujaje na kumroga mtu ili ufanye naye kazi. Sasa kihivyo si wangeroga watu wengi ndugu yangu.
Kawaida bwana. Si ndio?
Au wewe
Au kuna nyota zingine zinaenda?
Hapo kwenye kuloga hapo nimetania bwana mwanangu mwenyewe, usimaindi. Maana baada ya interview
Afu kama amemind, kama amemind.
wakianza kumtukana utasikia huko, Master nilikwambia, unaona sasa hivi wananiambia mimi mchawi. Huyu mtoto sio mchawi jamani, mtoto kanyooka. Kama mtu anataka kumoa muoe.
mimi nasema hivi.
Hapo hana tabia mbaya, huyu mtoto kanyooka, yani wife material. Sasa unataka nini?
Wife material.
Kuna kamera mbele wewe pala. Hii.
Master interview mimi sitaki.
Okay, Sophie ngoja.
Interview kama mmekuwa kuna kitu mmetumia au akili zenu za kawaida?
Ngoja.
Hii interview kama majadiliano ya nini?
Uwezo. No, sasa si story tu yani.
Kiukweli Sophie, mimi niwe mkweli, imeingia simu yako akaniambia anapiga hapa Sophie wameloa.
Hapana, we. Subiri kwanza. Huyu ana mchezo wa makamera, afu mimi sitaki.
Mimi
Anategeshea.
tule basi sasa.
Kwa sasa hivi mimi no, wewe huu mfuko wewe.
Sophie, mbona unashikilia sana?
Hapa nitoke hapa nimekuja hapa huwa ni wewe twende tukafanye kazi. Kama unashutiwa mali mimi nifanye mambo yangu mengine.
Nakunyoa sasa hivi, nakunyoa sasa nini kuku?
Umekuja kunyoa pia.
Nimekuja kunyoa kesho na safari.
Aliniambia sasa.
Cutting Master na wewe ukaribu wenu ukoje?
Huyu mimi mwanangu sana, yani mwanangu sana, sijui nikwambie nini.
Mshikaji kabisa.
Yani katika watu wa mjini nikisema wamepiga push, huyu ndo mmoja wapo.
Au ndo hata ile ya followers 300 ilikuwa ni kweli Sophie?
Masuala ya followers wewe na alafu huyu muongo, alafu wewe.
Usikatae, ongea. Muongo nini? Oya, mtoto nimemposti video moja. Ameamka asubuhi haki ya Mungu followers 11,000.
Akaenda.
Uongo.
Wewe unamsikia?
Sema ana nyota kali. Yaani huyu mtoto yani uhalisia.
Wale watu wenye nyota zao.
Yaani huyu alikuwa hayupo mitandaoni kitambo hicho. Unanielewa? Watu wengi walikuwa wamfahamu kwa sababu alikuwa haipo mitandaoni. Sasa sisi ndio making wa hizi ma mitandao. Nikamwambia mdogo wangu, wewe appearance yako tu. Kaa hapa. Nikamwambia wewe unaenda. Amesikia nimemposti video hii.
Moja.
Sikia.
Alikuwa kama anamnyoa mtu.
Huyu
Akaenda.
Kesho yake video nani nini kama vile Zuchu katambulishwa mwanangu, kama
anazi
Tika Zuchu katambulisha.
11 followers yake ya Mungu nyota.
wewe ngoja nikwambie.
Hiyo 11,000 imekaje Sophie?
Hebu ngoja kwanza.
Ngoja. Haya wewe followers wako walikujaje?
Wewe hebu kata kata.
Hakuna cha kukata hapa. Walikujaje followers wako? Ongea, haya ongea.
Sikiliza kwanza.
Sawa. Ngoja tumsikilize na Sophie.
Sikiliza. Ujue ngoja nikwambie. Mimi sasa hivi
Inaonekana ni kweli. Inawezekana ni kweli.
no.
Hiyo ni live.
Ngoja.
Yeye anajua. Hapa baadaye ataniambia ujue. Mimi nitaambia kwenye interview umekataa kama mimi sijakupa umaarufu, sijakupa ustawa.
11,000 siku moja.
Sasa atanifuata baadaye utasikia mwanangu bana, wewe si mwanangu wewe.
Na kukubali.
Kubali kwanza, kubali mbele za watu.
Siwezi wewe mimi umesikia, ngoja nikwambie. Mimi interview sitafanya, afu nitaboreka. Kama kuna vya kuzungumza vingine hamna, basi.
Sophie ngoja.
Serious.
Aya,
Muda
Ngoja tupige naye sasa story.
tuko serious, tuko serious bwana.
serious. Mimi sasa hivi mimi nina mambo yangu ya kufanya mengi tu. Sawa.
Niambie mwanangu.
Kwa hiyo tukija hapa tukianza, wewe umekuja kumhoji huyu, umekuja kunihoji mimi.
Haya basi poa.
Of course nilikuwa napiga story na Cutting, lakini umeingia
Sasa story kama vile kijiwenongwa tu.
Ndio nasema hivi, mimi huyu
Haya bwana, bwana Sophie amekuja leo kunyoa. Mtoto wangu kashapendeza saizi hapa kama unavyomuona kwanza.
kang'aa.
mimi ngoja nikwambie, mimi
Uzurungi mtoto kawaka.
Sasa
Subiri. Tulia. Tunaenda step kwa step.
Zamia Sophie.
Maana baba unaongea sio umetumia kilevi gani mwanangu? Maana leo kama umepewa mic utangaze tangazo.
Basi.
Maana anafanya kuishikilia.
Au Sophie tumwachie, hebu tumwachie mic.
Maana mpaka anafanya kuing'ang'ania hivi.
Basi ngoja mimi nikuachie, niwe nakushikia mic.
Shika shika wewe ndo kaza.
Sawa. Sophie, hebu tufahamishe ukaribu wako na Cutting ukoje, kwa sababu mimi kiukweli nilikuwa napiga naye stories za mastaa, ananiambia hapa ni nyumbani kwao, alafu ghafla simu ikaita, sijui hata amesolve vipi, amesolve sijui best friends, sijui wife.
Nimemzee Busevo, huyo ni Sophie ameloa bro. Wife naye mke bro.
Wewe tena jana.
Okay, sawa, umeona?
Yaani tuwe serious.
Huo ukaribu wako na Cutting Master ukoje?
Jibu swali.
Yaani Mungu wangu.
Ukaribu wako na katika.
Ukaribu wako na Cutting Master ukoje?
Mimi mwanangu sana nikikwambia mwanangu, yani ile kinoma noma, yani wa shida na raha. Mimi mwenzako naweza kuamka usiku kati ni 1 2 3. Yaani muda wote mimi simu yangu anaipokea.
Hajari yani haogopi labda mke akahisi vingine.
Atanisikiliza nikiwa kwenye hali gani. Sawa.
Yani labda anaweza kapiga saa 8 ya usiku afu uko na wife.
Sasa kama mtu ambaye hudate naye hata akipiga saa 9 usiku una ujasiri wa kupokea, lakini mtu ambaye una date naye hata kwa bahati mbaya akapiga mchana huwezi kupokea kama iko hivyo.
Moyo lazima ushtuke.
Lakini sasa huyu si mwanangu.
Wacha tuendelee na Sophie. Ukaribu wako na Cutting Master tunauelezaje?
Ukaribu kama unavyoona, mimi ni mteja kama wateja wengine.
Yeah.
Tunakuja kunyoa. Sometime hatuna hela, tunakimbia hapa. Vitu kama hivyo.
Maisha yanaendelea.
Hapo sasa
Wewe
Kwa Cutting kumbe anajua namna kuwahandle watu.
lazima hatuhendo. Sisi ndo watoto wake.
tuishi vizuri na watu. Unaambiwa ishi vizuri na watu, Mungu yuko mbali.
Kabisa.
Sema Sophie ameshika nini, mbona anashika sana mfuko?
Mwenzangu.
Ya hapo inakaa kama umeletewa nani? Hii umeletewa na mtu, hii umeletewa haki ya Mungu.
Yaani mimi chakula cha 19,000 ni sijui 20,000 nishindwe.
Yani swala, yani mimi nakujua wewe.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HB